Mheshimiwa Mpina, tafadhali unaweza ukashika mic yako hiyo hapo. Asante. Umetoa maelezo mengi katika hotuba yako Mheshimiwa Mpina, na moja kati ya jambo kubwa ambalo umesema kwamba chama chako cha zamani, Chama cha Mapinduzi CCM, sasa ni genge la wahuni, ya kwamba CCM imekosa mwelekeo na chama chako hiki cha zamani kimetoka kwenye reli. Swali langu la kwanza ni lini uligundua kwamba CCM imeacha mwelekeo? Na je, kwa nini uliendelea kuwa kwenye chama kilichokosa mwelekeo, chama kilichoacha reli, na ukaendelea kuwepo ndani ya chama hicho mpaka pale jina lako lilipokatwa? Tuanzie hapo tafadhali. Unalikopi ili usisahau.
Asante sana ndugu yangu Odemba kwa hilo swali, kwamba ni lini uligundua kuwa chama kimekosa uelekeo na kwa nini uliendelea kuwepo kwenye chama. Kwanza la kwanza ninalotaka kusema moja, kwamba kwa maana ya vitabu vya Chama cha Mapinduzi ni vizuri sana, lakini matendo ya watu ambao wamepewa dhamana ya uongozi ndio ambayo yanayoleta mashaka makubwa. Lakini kusema kwamba ni lini ulianza kuona na kwa nini uliendelea kubaki. Kwanza moja, kwa sababu utajua lini kwamba lazima jipu linatumbuliwa pale tu linapokuwa limeshawiva. Kwa hiyo ndio maana unaona safari yote ilikuwa ni ya ushauri tu, nikiamini kwamba mambo haya yatabadilika.
Lakini uliendelea kuwepo mpaka pale ulipoondolewa.
Ndio nisikilize vizuri kwamba la kwanza, niliendelea kushauri nikiamini kwamba mifumo hii itafanya nini? Itabadilika. Na ndio maana mpaka mwisho wa siku hapa nimesema nikaja kutoka mpaka na hizo kurasa 235. Lengo lote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mabadiliko yamefanya nini? Yametokea. Kwa hiyo nilikuwa muamini wa kwamba huenda mambo yanaweza yakabadilika, na huenda kwa sababu kama swala ni baadhi ya viongozi tu ndio wanaotusababishia matatizo haya, maanake kama wangewezekana kupatikana viongozi wazuri wangeweza pengine labda nikawa na hope hizo. Kwa hiyo mpaka sasa ilipofikia hii hatua ambayo imefikia leo, nikaamua kutoka CCM, maanake nimeshajiridhisha kabisa na hiyo attempt, kwa sababu hiyo attempt ambayo imenikatisha tamaa kupita yote ni pale katiba ya Chama cha Mapinduzi iliporekebishwa majuzi kuwaruhusu kamati kuu kikao cha watu 20 tu kiteue wabunge wa nchi hii, waondolewe majukumu wananchi. Kwa hiyo ile attempt, na kwa sababu mpaka imebadilishwa na katiba, ilikuwa ni hitimisho kabisa la mimi kufika kwamba sasa enough is enough.
Katika mazungumzo yako Mheshimiwa Mpina, umeonekana mara kadhaa kulalamika sana kuhusu kuenguliwa kwako katika nafasi ya ubunge, na umeenda mbali zaidi ukasema ya kwamba CCM ilitumia takriban siku 3 wakikesha kujadili namna ya kuwakata wakina Mpina. Je, usingekatwa jina ungeondoka CCM?
Kwamba rudia,
Umelalamika sana mara kadhaa kuhusu kuenguliwa kwako kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na je, kama CCM lingerudisha jina lako kuwa sehemu ya wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu, je, ungeondoka Chama cha Mapinduzi?
nilikuwa nimeshaanza kufanya maandalizi ya kuondoka CCM muda mrefu sana.
Ulijuaje kwamba unaenda kukatwa?
Nilijua kwa sababu kwanza la kwanza.